Happy Sabbath. Happy day.
Happy Sabbath and good news.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya sabato ya leo. Tumekusanyika hapa kwa sababu ya ibada ya kumrudishia Mungu shukurani na kumwabudu, kwa sababu yeye ndiye muumbaji, ametuumba sisi na akaumba ulimwengu mzima, si ndio?
Mzima kweli.
Kwa hivyo lazima wale watu wanakubali ya kwamba Mungu ni muumbaji wakusanyike kwa sababu ya ibada kwa huyo Mungu.
Mungu.
Happy Sabbath. Kwa hivyo ningependa tuzungumzie jambo ndogo tu kuhusiana na umoja kwa watu wa Mungu. Happy Sabbath. Unajua kama venye unaona leo watu wanakusanyika na kujipanga katika majukwaa mbalimbali. Hivyo watu hawa wako na ajenda yao, lakini watu wa Mungu leo hii lazima wao pia wakuwe na umoja katika kazi ya Mungu, kazi ya Mungu. Hebu nisaidie kitabu ni cha Yohana 17:22 uanze 21.
Yohana 17:20.
17:21 inasemaje?
17:21
Yohana
inasema hivi.
inasemaje?
Ngoja. 17:20 inasema, wala si hao tu, wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoamini kwa sababu ya maneno ya neno lao,
Alafu wale watakaoamini kwa sababu ya neno lao.
Wote wawe na umoja.
Biblia inasema wale watakaoamini wote wawe na umoja.
Wote wawe na umoja. Kama wewe Baba ulivyo ndani yangu,
Ulivyo ndani yangu nami ndani yako,
nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
Ya kwamba Sasa sikiliza, Biblia inasema ili ulimwengu usadiki ya kwamba Yesu ametumwa na Baba. Kwa hivyo watu ambao wanaamini wanaitwa waaminio. Lazima hao watu wawe na Wawe na umoja.
umoja.
Sasa unaona umoja ni jambo la maana. Watu wa Mungu wakiwa na umoja, tutaweza kufaulu kumhubiri Kristo yule ambaye ametutuma kwa watu, na hao watu wataamini ya kwamba Baba amemtuma Amemtuma Mwana.
Mwana.
Kwa hivyo ukiwa na umoja kama Mkristo, tukiwa na umoja, kitu ya kwanza tunafanya vyema kwa sababu tunamhubiri Kristo ambaye anasema sisi tuwe na umoja kama vile yeye na Baba walivyo na Walivyo na umoja.
umoja.
Lakini sasa sikiliza, leo watu wanaamua kuwa na umoja katika mambo mengine, wanaamua kupatana katika mambo mengine, wanakuwa na umoja. Lakini ikikuja katika nyumba ya Mungu, unapata watu wengi wanakosa kuwa na umoja na ushirikiano. Hebu nisomee kitabu cha Zaburi 133 mstari wa kwanza inasemaje?
Zaburi 133
mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza
inasemaje?
33 mstari wa kwanza. Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza.
Hebu soma polepole. Ati tazama
jinsi ilivyo vyema.
Tazama jinsi ilivyo vyema
na kupendeza
na kupendeza
ndugu wakae pamoja,
ati ndugu wakae pamoja Unasikia hiyo aya venye iko mzuri?
kwa umoja.
Yaani Tazama jinsi ilivyo vyema ndugu wakikaa pamoja.
Pamoja,
Yaani mimi na wewe na yule mwingine ambao tumeamini. Biblia inasema ni vyema zaidi na ni vizuri kama tutakaa katika
umoja,
Hivyo ndio Biblia iko. Sasa kile ambacho Biblia inatuambia leo ni ya kwamba mimi na wewe tuwe na umoja katika kazi ya Mungu na katika mambo ya Mungu tunayoifanya leo. Tukikosa hiyo umoja hiyo, na kuambia hata shetani atapata nafasi ya kutusambaratisha. Lakini tukikaa katika umoja, tukiwa timu, unajua shetani anajua watu wakiwa timu, wameshikana, wako na umoja, shetani atoboi. Ndio maana kila wakati shetani anataka kuleta faraka kwa watu wa Mungu, ili watu wafarakane, wakose kuwa na umoja ambayo ya kueneza Injili.
Injili
Lakini tutakapokubali kukaa pamoja na kueneza ujumbe pamoja, Biblia inasema tunafanya vyema. Atitazama jinsi ilivyo vyema ndugu wakikaa pamoja
kwa umoja.
kwa umoja. Happy Sabbath.
Happy day.
Hebu nisaidie Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume 2. Soma 32.
2:32 inasema Yesu huyo Mungu alimfufua.
Inasemaje? Soma 42.
42 nasema wakawa wakihudumu katika mafundisho la mitume na katika ushirika
Inasemaje? Na katika ushirika.
na katika kuumega mkate.
Sasa ukianza hapo juu unapata ni wale watu waliamini. Biblia inasema walikuwa wanadumu katika pamoja, katika ushirika. Na hivyo ndivyo kanisa ya Mungu inafaa kudumu katika ushirika.
Ushirika.
Tukidumu katika ushirika, tutaweza kujuana vizuri na kuelewa na kukua na ile umoja. Inaitwa bond, ku create bond, si ndio?
Kweli.
Kukua pamoja. Sasa wacha nimalizie hivi. Hebu nisaidie UL.
UL
UL Upward Look 88 usome .2. Upward Look
inasema hivi,
inasemaje?
the time has come,
Sikia sasa. Unajua Wanyoike alikuwa anafundisha hapa asubuhi, akasema hivi ya kwamba kuna watu wako mara mbili. Unajua hakunanga mtu kuwa mara mbili, either ukuwe pande ya Mungu ama ukuwe pande ya shetani.
ama ya shetani
Hakuna ati wewe uko hapa katikati, atuache nikae hapa katikati tu, masiku itafika nitakuwa pande ya Mungu. Sasa either ukuwe pande ya shetani ama pande ya Mungu.
ya Mungu.
Sasa endelea.
The time has come
The time has come
when things must be called by their right names.
by their right names. Endelea.
The truth is to triumph gloriously, and those who have long been halting between two opinions
Gloriously. Kwa wale ambao wamekuwa katika chaguo mbili, yani wako katika pande mbili, si ndio?
must fisi
Wajui wako huku ama wako huku.
kama fisi.
Endelea.
Opinion must take their stand decidedly for or against the law of God.
Kwa hivyo hao wakati imefika hili wachukue msimamo upande ya Mungu.
Ya Mungu.
Endelea.
Naenda kusema some will take up their theories that misinterpret the word of God.
Inasemaje? Unajua watu hawa wanaozungumziwa hapa ni kwa mfano, wewe unashirikiana na watu kufanya mabaya, alafu baadaye ukikuja wakati ya Sabato wewe ni wewe ni msabato, mimi ni msabato, lakini huko nje Wewe ni mtu wa one term.
Msabato.
Wewe watu wa one term wakutoi hapo hapo kwa one term wakutoi. Wewe ni mtu wa Man U huko nje. Hapo kwa Man U hautoki, hapo kwa Chelsea hautoki. Sasa roho ya unabii inasema the time has come. Kwa hiyo wakati watu wachukue msimamo.
Msimamo.
Sasa hao watu ndio wanazungumzia. Sasa wewe leo unayenisikiliza, kama wewe uko hapo katikati, sasa leo chukua msimamo yako. Hebu endelea.
Inaendelea kusema, some will take up with theories that misinterpret the word of God and undermine the foundation of the truth that has been firmly established.
Inasemaje? Ehe. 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 Sasa katika hali hiyo watu wana kuandamine, yani wanadunisha, si ndio?
Ndio.
Wanadunisha ukweli ambao ulikuwa umeshawekwa, alafu kafanyaje?
Point by point and sealed by the power of the Holy Spirit.
Point by point and sealed by the power of Holy Spirit.
Spirit.
Kwa hivyo ukweli huo umewekwa, alafu ukakuwa sealed by the power of the Holy Spirit.
Spirit ukatiwa muhuri.
Sasa ukweli hiyo watu ambao wanasimama huku na huku ndio wanauandamine, wanaudunisha. Unajua unapata watu wa nje wanasema huyu sasa ni msabato. Huyu sasa ni msabato kwa kile ambacho watu mtu unafanya. Hebu endelea hapo chini.
Inasema the old truths are to be revived
Inasemaje? Ehe. Are to be revived.
in order that the false theories that have been brought in by the enemy
Ehe. Aya, soma we can. Hapo chini kabisa nimalizie hapo.
we can
Ehe. Wacha nisome. Inamaliza inasema we can unite with those who have been led into deception only when they are converted. Sasa ili wewe ushirikiane na wale watu unaoshirikiana nao kutenda mnayofanya, haufai ushirikiane nao. Kwa hiyo kushirikiana nao unafaa ushirikiane nao kama wamebadilika.
wamebadilika.
Kwa mfano wewe unatoka hapa unaenda nyumbani ushago, kwa sababu ukiangalia ni kanisa la Uori liko huko, nitumie mfano. Sasa ukiangalia hapo unaona wana matengenezo wako mbali. Sasa unaamua wacha leo niende basi kwa Uori tu, lakini Mungu ananijua. Sasa unaunganaje na watu wao na wako katika uongo? Leo nabii nasema tunaweza kuungana na wao kama wamekubali kuacha huo uongo.
Uovu,
Leo wengine unaenda nyumbani unapata nominal ndio wako huko hivyo. Sasa wewe unasema kwa sababu wana matengenezo hii area ni kama hawako, wacha niende tu nominal. Unajua wale Mungu wanaabudu huko ndio wewe unaenda kushirikiana nao kuabudu huko. Leo nabii nasema tutaungana nao kama wamekubali kuachana na huo uongo wa.
uongo wao.
Tuombe. Tunaomba. Baba Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa sababu ya fundisho fupi. Tunaomba uwe pamoja nasi, Roho yako Mtakatifu atuongoze tuweze kushirikiana katika kweli yako, ili neno lako lizidi kuenea na watu wengi waweze kufahamu ujumbe. Tunashukuru kwa sababu ya watu wote waliofika mahali hapa kwa sababu ya sabato yako. Tunaomba uwe pamoja nasi utufundishe. Kwa jina la Yesu nimeomba.